Eneo la Kanyekini katika eneo bunge la Imenti Kusini, ambao wao ni wakulima wa majani chai na wafugaji wa maziwa kunradhi, wameomba serikali kuharakisha kukamilisha ukarabati wa barabara ya Kionyo Matungu inayoendelea kujengwa kwa sasa. Wamesema kuwa wameweka lami katika barabara ama kuwekwa kwa lami katika barabara hiyo kutarahisisha zaidi jinsi ambavyo wanasafirisha bidhaa zao na zaidi usafirishaji wa mazao yao kwenda sokoni. John Javer Kiani ni mwanahabari wetu kutoka huko na amezungumza na baadhi yao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Naam, shukran tena sana na kupata vyema kabisa kutoka hapa kaunti ya Meru. Leo nimetembea katika eneo bunge la Imenti Kusini ambapo barabara kutoka maeneo ya Kionyo hadi eneo la Mitunguu inazidi kutengenezwa baada ya wakaazi kuwa na lalama kila kuchao kuhusiana pia na kudorora kwa barabara hii ambayo ilikuwa na mashimo pamoja pia na vumbi, na wafanyabiashara pamoja pia na wakulima wamekuwa wakilalamikia barabara hii. Lakini leo niko na baadhi tu ya wakaazi, nataka kuzungumza nao wanielezee vile barabara hii inafanyiwa ukarabati, wanajihisi namna gani na biashara zao zinaendelea namna gani. Labda tuanze na mzee kwa hapa, tuelezee majina yako kamili na utuelezee hii barabara ni ya kilomita ngapi na kutengenezwa kwake inawasaidia vipi kwa sasa?
Asante sana. Asante sana. Tunamkaribisha hapa watu kutoka media juu ya hii barabara yetu kutoka Kionyo ifike Kanyakine na Mitunguu. Hii barabara yetu imetusumbua sana mpaka wakaazi na viongozi wa hii area wakaita mjumbe wetu Dr. Shadrack Mwiti, wakaketi naye wakamuonyesha umuhimu wa hii barabara ikarabatiwe kutoka Kionyo, Ngongo, Kanyakine hadi Mitunguu.
Labda hii barabara ni ya kilomita ngapi na sababu zake, wakulima na upande huu wanajishughulisha na biashara gani?
Hii barabara ukiangalia juu, kuna wakati tulikuwa tunapima kama ikifanywa 5 km 5 km ikafika hapa Ngongo na ingine ikafika Muteokiama, tunaona hii barabara iko kama kilomita 16 hivi, kilomita 16.
Naam, asante sana. Labda tuzungumze na mama hapa. Labda mama, utuelezee majina yako kamili na utuambie kutengenezwa kwa hii barabara inakusaidiaje kama wewe mkaazi wa eneo hili?
Ni asante. Naitwa Sasinta kutoka eneo la Ntharene Ngongo. Tunasema ni asante kwa serikali yetu kuu. Hii njia ilikuwa na masimo, mitaro, hatukuwa kuweza kupeleka vitu vyetu kwa soko, lakini tunatarajia kama vyenye kulisemwa tutawekewa lami. Kwa hivyo Bwana Dr. Shadrack Mwiti, tunakukumbuza hata kama imewekwa maram, tunataka utukumbuke, utuwekee lami kama venye ulituagiza. Ni asante.
Asante sana. Labda mkaazi wa mwisho, labda unaweza karibia hapo tuelezee majina yako, na labda nimesikia mkisema mnahitaji barabara iwekwe lami. Biashara za huku ni gani na ni gani ambazo labda zimekwama kutokana pia na kutowekwa lami kwake?
Haya, kwa majina naitwa Frida Steve. Hii njia yetu business most ni mandizi, majani. At least sasa hii mandizi itaweza kuteremka hadi Ntharene tuuze, lakini ikikaa hivi mvua ikinyesha bado itaharibika. Twaomba tutengenezea, tuwekee lami hapo, tutakuwa tumeshukuru sana. Sasa twashukuru kwa sababu mashimo maybe imeisha yote, lakini atie vindi, twashukuru sana.
Naam, asante sana. Hao ni wakazi kutoka eneo bunge la Imenti Kusini wakitoa hisia zao kutokana pia na barabara hii ambayo inafanyiwa ukarabati kwa sasa, lakini kikubwa ni kwamba wananchi pamoja pia na wafanyabiashara na wakulima wanaomba serikali pia kuhakikisha ya kwamba barabara hii inatengenezwa na kuwekwa lami angalau waweze kusafirisha vitu vyao sokoni. Kutoka hapa kaunti ya Meru, jina langu ni John Java Kiania, tarejesha kwako kwa mengi zaidi.